Kushughulikia suala la dhuluma za kijinsia haswa katika maeneo ya uchimbaji migodi. Dan Dunde Nabwayo ni mwanahabari wetu katika kaunti ya Kakamega.
Shirika moja lisilo la kiserikali la Rising to the Greatness ambalo linaendesha mafunzo kwa makundi ya wachimba migodi linasema sekta hiyo ni ya manufaa ikizingatiwa kuwa imeajiri asilimia kubwa ya Wakenya. Justin Aoko ni afisa wa mipango kwenye shirika hilo.
Kwa hiyo naweza nika suggest tukuwe na public participation ambao pia wataweza kuparticipate kwa mambo ya kuinform budget making processes ili serikali pia iweze kubudget for hizi mambo za condom na iweze pia kubudget to curb hizi cases za GBV. Knowledge is one thing and accessing the services is another thing. The services need to be there once the community is aware. Mostly we do sensitization to the community to equip them with knowledge and skills.
Kulingana na utafiti uliofanywa na shirika hilo wa mwaka jana ni kuwa visa vingi vya dhuluma vinachangiwa na hali ngumu ya uchumi na kupelekea wengi kuvunjiwa haki zao wakitafuta jinsi ya kujikimu maishani.
Wakati tulikuwa tunafanya community dialogue na engagements mbalimbali na community, mambo za GBV iliweza kujitokeza kwa wingi sana, na kwa hivyo tuka come up na hii proposal which was supported by Amplify Change to curb the challenges ambazo the community were highlighting about GBV cases in the gold mine. Matter sex for gold ilikuwa inasemwa sana sana, matters economic exploitation, those harmful traditional practices or cultural taboos zilikuwa zinasemwa kwa wingi pia sana.
Ni mafunzo ambayo walioyapokea wanayataja kuwa ya muhimu mkubwa kwa jamii hiyo kupunguza maambukizi ya magonjwa yanayotokana na ngono.
Hiyo itatusaidia sisi kama akina mama, sisi kama vijana na pia wazee wetu kupunguza ugonjwa huu ambao ni ugonjwa wa ukimwi na ugonjwa mwingi infections ambazo zinatokelezea. So tunashukuru sana Rise to Greatness Organization kukuwa na sisi, na tunajua ya kwamba katika migodi tutakuwa na mabadiliko na ugonjwa utapungua. Ile tu tunaomba sana sana serikali yetu iendelee kutusaidia. Tunataka vijana wetu hata kama watatumia zile condoms zikuje kwa sides zitusaidie ugonjwa ipungue.
Hii vile nimejifunza hii mafunzo imenisaidia kwamba ngono iko, lakini lazima tuwe na kinga ndio isienee sana. Hata ndio kisasi yetu ya kesho itakuwa vizuri, tutakuwa na kisasi yenye haitakuwa na ugonjwa wa zinaa. Hata tuwe wasi kwa watoto vile wanaweza tumia kinga na vile wanaweza tumia condom, tusiwafiche, tuwe tu open vile wanafaa na vile inaweza tumiwa.
Niliweza kujifunza jambo moja kwamba wakati umeenda kununua mchanga wako, lazima we mwenyewe pia ukuwe na msimamo, usimame ukijua kwamba mimi naenda nitafute pesa na si wala kuenda kwa mambo zingine ili uweze kupata shida kama hizi za ngono.
Nikiripotia habari za